Tatizo? Mawasiliano yamekata. Mheshimiwa, lazima atakuwa chini, yaani atakuwa underground. Maana gani? Ndio maana mawasiliano yamekata. Hasa anafika hapa anashangaa, kuna mwili unatolewa. Tembea mbele. Haijulikani mmiliki wa biashara ni nani, lakini kuna wataalamu anatimba hapa ndani, au ni Fox. Binti anaongoza kikosi, yuko na maski yake maalum. Pembeni kuna dread mmoja. Chai na rangi, nyinyi mtabidi muweze kupita njiani. Binti akamwambia nyinyi wawili ongozaneni, mimi nitakwenda mwenyewe. Sihitaji mtu akaweza kunifuata, ila nyinyi wawili inabidi muweze kufuatana. Hey Chai. Binti anamuita Chai. Sasa jamaa akashindwa kuelewa nitakwenda wapi. Lango likafunguliwa dogo, akazamishwa ndani mkuku mkuku. Sasa huku he, akicheki hivyo vitanda, tembea.
벗겨.
Haya, mtoeni nguo zake. Hebu subirini kwanza.
설마
Hii ndio sehemu mnapoweza kufanyia watu operation na majaribio checking. Anaambia ndio maana yake.
내가 어디를
Sasa hata tujadiscuss ya mambo kwa ufupi tu, nataka kunitoa nguo. Mnajua nina matatizo gani? Hawa watu ni kwamba wanaibaga maini alafu wanauza. Anataka kuwahi basola. Mtu akisogea na mchapa risasi. Tulia hapo hapo. Walikuwa wanataka kumkumbatia. Wewe weka kiti chini. Binti anambia kaka, tafadhali nisaidie kwa sababu watu waliweza kuniteka na mimi.
움직이지 마.
Mimi ni polisi, inabidi muweze kuganda. Akadungwa sindano na mtoto wa kike, sindano usingizi. Kumbe binti naye ni kitu kimoja na watu. Wanatoa miini na ogani zilizokuwepo kwenye miili ya mwanadamu, yaani figo, maini. Hivyo ni vitu wanavyochomoa. Moyo. Sasa wengine kidogo walikuwa nje, wakati wanaendelea na masuala ya usafirishaji wa mizigo yao, walisikia sauti kubwa sana. Kuna gari moja inapiga muziki, alafu ndani ya gari kuna mtu mmoja. Akakwenda na kuweza kuangalia, akazima ile redio. Umewashiwa wewe hapo juu? Oya! Chai kwanza akampiga busu, mtoto ni shida huyo. Cheki mambo hayo, si mchezo. Wow, alikula mingi, pokea za kutosha. Vitu ni mziki wa hatari. Binti huyo ana uwezo wa ajabu, huwezi mzania. Pigwa kitu maeneo. Wow, akaja mwingine Kibo, cheki vitu hivyo, si mchezo. Chai wako huyu. Ghafla anafika watatu na uparaka, anashangaa tuko kopi wawili. Kibo kakanyaga upara. Binti akachenchi, anaweza kutumia sura yako pale pale. Akavuta chombo chake, alimmaliza sekunde. Naam, kazi ya chai ikawa imeweza kuisha. Hao wanajiita Fox. Aisee, wazee mko chini ya ulinzi kwa kuweza kuuza ogani za binadamu. Alicheka kinyama. Wewe huwezi kutusumbua. Sindano iliweza kudunga na chemical itakaweza kupelekea kuweza kulala muda si mrefu. Kweli akaanza kuona mawenge. Sasa wajomba wanamsogelea, wanataka kuweza kumnasa Kang Min-woo. Basole katupiwa pembeni, jitahidi kuparangana mwanaume. Tayari ile sindano imeshaweza kumwathiri, dawa zinamchosha mbaya, si mchezo. Alipokea. Sasa mmoja kati ya watu walikuwa wakiweza kupambana na afisa wa polisi, inaonekana iko tofauti kabisa na wenzake. Kuna kitu alikiona, alifuata ini la mwanadamu. Baada ya kuweza kuona lile ini, alilitamani sana. Kang Min-woo anashuhudia mwanadamu anakula ini la mwanadamu mwenzake. Alichanganyikiwa, akaona ni ushetani huu. Pale pale akachange. Akishabadilika hivyo, na maana kwamba tayari ameshaweza kuonja ladha la ini ya mwanadamu. Lile ini la mwanadamu lazima liweze kumwathiri. Kwa hiyo hataweza kuchukulia wewe ulikuwa unafanya naye kazi yote, kwake ni adui. Rang yuko na binti wanamuita Siyun. Binti wanamuita Siyun. Rang akapita kona yake.
Binti alihisi jambo, akaelekea huko huko. We unajaribu kufanya kitu gani we mpumbavu? Jamaa akakamatwa, beba katupa. Sasa anachotaka nini? Hizo kucha si kucha za kawaida, anatoboa mwili wa mwanadamu, anachomoa ini. Wakaja wapambe walipokea. Kanga anashangaa detective, huyu jamaa anafanya kitu gani? Binti akamata basola ili kuhitaji kusaidia maisha yake, akamchapa risasi mtu huyu. Piga risasi, tandika risasi, mtu bado anaishi. Wapambe wengine wakaona toba, sio leo, hapa ni kusepa. Huyo kamkamata binti, alimaliza maisha yake pale pale, vunja shingo. Wow. Detective Kang anajaribu, alikutana nzito. Sasa anataka kumaliza na detective, anataka kupita na ini. Macho yamebadilika kabisa, anatibu member of Fox, binti anamuita Siyun cheki mambo hayo. Hey, alikutana nazo, sasa amekutana kiboko yake. Binti alimwangalia mtu huyu sana. Wakati huo nje kwenye corridor kuna mtaalamu anaonekana, wanamuita Sergeant. Sergeant alikuwa na mambo anamuita Muyong. Jambo nakimbia na shangaa, amemkutana mjomba yuko na bakora kwanza na nembo ya Cobra. Kaona nataka kurudi nyuma ni hatari, bora tuende mbele. Aliwachapa. Jemba pembeni, Muyong amekaa ametulia hapo nyuma, yuko na bonge jambia si ya kawaida. Bado kichapo kinaendelea kwa mshenzi huyu. Oya. Kibo. Kitu anakiita Nine Tailed Fox. Hilo. Vitu. Che, kapanda hewani. Halo. Hafai. Siyun. Baba akaona pakiwezekana kwa sababu binti akavuta panga mbili. Ghafla kuna chombo kilikuja. Ring anafika pale. Kachana shavu pumbavu. Kibo ni dread mzee. Ni Mkorea lakini ni dread si kawaida. Anayo Ring. Akawa anasema naye. Kazi ikaisha. Binti akawa anamwangalia huyo askari wa polisi. Kwa nini amefika hapa? Ndugu yangu, kuna chochote ulichoweza kuiba labda chenye thamani? Anaambia ni wewe. Ambaye maana yake mimi ndiye, kama namfahamu mtu huyu. Alishangaa sana Ring kukutana mtu kama huyu. Yeye akijua ni mwizi, kuna kitu ameweza kuiba chenye thamani. Kang anafuatwa na binti Detective Kang. Rang wakati anashangaa alikitwa na zana na huyu mshenzi. Alijikuta anadhurika kutokana na huruma yake ya kushangaa. Binti alikuja, hakufanya giza. Aliamua kummalizia kabisa, kumtoesha mbali kabisa ushetani. Sion, chomoa kitu, mchezo umeungua. Kunaga mtu hapa anabalika na kwa majivu, utaki, angalia mambo kwa makini. Naam, namna hiyo kazi inakwenda barabara. Rang alikuwa akishangaza. Sasa binti anakuja kucheki yule detective hayupo, amesepa. Hii inaweza ikawa ni tatizo kwa sababu ameshuhudia kila kitu. Sasa huyu ni mshahidi. Nao kazi anaweza kufanya, wataki polisi wakaweza kuingilia kwa sababu watafahamu siri nyingi, na polisi wakaweza kufahamu watawadhibiti. Mawasiliano yamepotea kabisa.
이게 뭐야 이게?
Nini sasa kinachoweza kuendelea?
들어와 있잖아.
Aisa, bila kupoteza wakati, inabidi sisi polisi wote tuweze